Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, hali za watu baada ya Ramadhan kama tunavyoshuhudia tayari hutofautiana pakubwa mno. Kuna wale ambao walikuwa na juhudi za hali ya juu katika Ramadhan, wakisimama usiku, wakifunga mchana, wakionekana kweli wanajitabisha katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la ajabu, linapomalizika tu Ramadhan, mtu ambaye alikuwa anajitahidi kusimama usiku masaa kadhaa anaanza kupuuza swala zake tano, amebadilika. Kuna wale ambao walikuwa wao wanasikitikia Ramadhani kuondoka na wanasikitika, wanasema Allah, Ramadhani imeenda, lakini pamoja na hiyo hawaonekani wakifanya makubwa, wakifanya bidii au hata wakifanya mambo ambayo yanafaa kufanywa kama walivyokuwa wanafanya Ramadhani. Kuna wale ambao wanajutia na kusikitika Ramadhani imeondoka na wanaendelea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie yale waliofanya na wanajitahidi kila leo. Na hawa kuna makubwa ambayo inawasubiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin rahimahullah tabaraka wa ta'ala, idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin yunadi munadin, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya waliotangulia na watakaokuja baadaye, yani wanadamu wote katika ardhi al-mahshar, ardhi ya watu kufufuliwa, atanadi mwenye kunadi kwa kusema aina as-sabirun liyadkhulul jannata qabla al-hisab, wako wapi wale ambao walikuwa ni wenye subra, walikuwa ni wavumilivu ili waweze kuingia katika janna kabla ya hisab. Qal fayaqumu unqun min an-nas, watasimama kipote kikundi cha watu. Fatalaqahumul malaika fatatalaqahumul malaika, malaika watakutana na wao njiani wawaulize, ila aina ya bani adam, muelekea wapi nyie watoto wa Adam? Watasema ila aljanna, tunaelekea katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Fayaqulun, watasema wa qabla alhisab, kabla ya hisabu nyinyi muelekea katika janna ya Allah. Qalu na'am, watasema ndio. Qalu waman antum, malaika watauliza kwa mshangao, na nani nyie, nyinyi ni watu aina gani? Watasema hawa as-sabirun, ni wale ambao walikuwa na subra, walikuwa wavumilivu. Qalu, malaika watawauliza, wama kana sabrukum, mlikuwa na subra aina gani nyie? Qalu, watasema sabarna ala ta'ati Allah, tulikuwa wavumilivu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa wavumilivu katika kusimamisha swala usiku na mchana, tulikuwa wavumilivu kufunga saumu za fardhi na za sunna, tulikuwa wavumilivu kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa wavumilivu kuwa na alaka nzuri na jamaa na marafiki wa karibu, tulikuwa na subra sisi kufanya mambo ya khairi kwa ujumla. Wasabarna an ma'siyati Allah, vile vile tukajizuia kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, nafsi ya tamani, shetani akushawishi kufanya mambo fulani, lakini unakumbuka ya kuwa mambo haya hayamridhishi Allah, mambo haya ameyakataza Allah. Pamoja na kuwa nafsi ina hamu ya kufanya, wewe unaikataza na kuizuia na unaendelea kufanya mujahadatu nafs, unakuwa na subra kutomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta tawaffana Allah, mpaka alipotufisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio jawabu watajibu. Watasema sabarna ala ta'ati Allah wa sabarna an ma'siyati Allah hatta tawaffana Allah. Tulikuwa wavumilivu kumtii Allah, kutomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka akatufisha Allah. Malaika watawaambia hanian, malaika watawaambia pongezi, congratulations, antum kama qultum, hakika nyinyi mmesema ukweli na nyinyi mlikuwa ni wenye kusubiri. Udkhulul jannata fa ni'ma ajrul amilin, ingieni katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni malipo mazuri yaliyoje aliyowaandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wenye sifa hii. Asema Al-Hafidh bin Kathir rahimahullah katika kutilia taaliq maneno haya ya Zainul Abidin, asema qultu wa yashhadu lihadha qawluhu ta'ala, na maneno haya yanashuhudiwa na kutiliwa nguvu na qaulullah, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wenye kusubiri malipo yao pasina na hisabu.
Kwa hivyo ndugu yangu, baada ya Ramadhan tuwafaa sisi kuendelea kuwa wavumilivu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kujitahidi wewe kwa kusoma Qur'an, kufunga, dua, sadaqat na kadhalika na kadhalika. Udumu katika usomaji wa Qur'an. Jitahidi wewe kuswali sala kwa wakati na kuhudhuria salatul jamaa hivi karibuni msikiti itakapofunguliwa biidhnillah. Jitahidi kuwa na watu wema, marafiki wazuri ambao watakuelekeza, mtasaidiana katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi katika dua, hudhuria vikao vya dhikri, vikao vya ilm, ili imani yako iweze kupanda na uweze kumwabudu Allah vyema. Sikiliza mambo ya khairi, mambo ambayo yanakukumbusha kuhusiana na Mola wako na akhira yako. Jitahidi wewe kuuliza watu ambao wanajua mambo usiyojua katika dini yako, ili uweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala basira. Kwa hivyo Ramadhani inapomalizika sio mwisho ya ibada kama tulivyosikia mara nyingi. Ndio maana mimi na wewe mpaka sasa siku kadhaa zimepita tangu Ramadhan, twafaa kutathmini maisha yetu. Je, tuendelea katika ile hali tulikuwa ndani ya Ramadhan ama uvivu na uzembe tayari imeanza kuingia? Asema Ibn Rajab rahimahullahu tabaraka wa taala katika kitabu chake cha Jami'ul Ulumi wal Hikam, asema rahimahullah ya kuwa hadhihi shuhur wal a'wam, hakika miezi hii na miaka na masiku na usiku na mchana, zote hizi ni nyakati ambazo Allah ameweka na makadirio ya maisha yetu yanatokea. Kuna yule ambaye anazaliwa, kuna yule ambaye anafariki, kuna yule ambaye anakuwa mgonjwa, kuna yule ambaye anapona. Wa mawaqitul a'mal, vile vile ni nyakati ambazo Allah ameweka ili watu kujitahidi kwa kufanya mema. Thumma tanqadhi sari'an wa tamdi jami'an, kisha inaondoka upesi mno. Na yule ambaye awjadaha wa khassaha bil fadail wa awda'aha baqin la yazulu wa daimin la yahul, na yule ambaye aliumba nyakati hizi akaweka fadla, akaweka khairi mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti, yuko milele na milele na wala haondoki na wala hamaliziki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa fi jami'i al-awqati ilahun wahid, yeye katika nyakati zote ni Mungu mmoja. Wali a'mali ibadihi raqibun mushahid, na amali za waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachunguza, anayashuhudia. Kwa hivyo ikiwa Muislamu utajitahidi wewe kuwa katika kufanya mambo ya khairi baada ya Ramadhan na maisha yako yote, basi bishara njema kwako wewe, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale ambao wamekuwa wamesema Mola wetu ni Allah, wamemtambua Allah na kumpokesha na kuhakikisha tauhid katika maisha yao, kisha wakawa na msimamo katika umri yao mzima, basi fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu ya aina yoyote wala huzuni yoyote. Kwa hivyo ndugu yangu, zingatia maneno haya Ibn Rajab aliposema wali a'mali ibadihi raqibun mushahid, hakika amali za waja wake Allah anayachunguza, anayaona, anayashuhudia. Kwa hivyo wewe jitahidi kufanya mambo ya khairi, kumwabudu Allah na kuwafaa waja wa Allah. Na wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, khairi yoyote ambayo unaifanya, ima ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala au ni kuwafaa waja wa Allah, Allah anaona. Hakuna mtu anaku appreciate, hakuna mtu anatambua juhudi zako, hakuna mtu anakulipa kwa khairi unayofanya, lakini chochote unachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amakuandalia makubwa. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakuwa na misimamo baada ya Ramadhan, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia malipo ya wenye kusubiri. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaykum.